Songa mbele, chama cha madaktari wa mifugo nchini wameunga mkono hatua ya kamati ya bunge ya kutaka kurekebishwa kwa sheria itakayotoa kanuni ya kudhibiti dawa ya mifugo kuwa huru. Kulingana na madaktari hao, kuondolewa kwa sheria hiyo kwenye mswada wa dawa nchini kutaimarisha utendakazi wa sekta ya mifugo. Mswada huo utasomwa kwa mara ya pili bungeni hapo kesho.
Recommend that at all times let us discourage legislative proposals that risk critical sectors such as health and food security. Kenya Veterinary Board remains steadfast.
Granting the wish of including veterinary medicine regulations in this bill under the pharmacist will only risk exposing the Kenyan public to unsafe feeds of animal origin.
I therefore agree with the Parliamentary Health Committee, who have done a lot of research, who have consulted, and who have seen the need that veterinary medicines must be regulated separate from human medicines. And they have done that because they have consulted other countries, they have consulted global institutions, and they know that that's the way forward.